Kamati Kuu imepokea na kutafakari taarifa ya Kamati ya Usalama na Maadili ambayo ilipitia adhabu waliopewa wanachama sita waliokiuka kanuni za maadili na kupewa onyo kali. Adhabu hiyo iliyodumu kwa kipindi kisichopungua miezi 12. Wanachama hao sita kwa kumbukumbu ni ndugu January Makamba, William Ngeleja, Steven Wasira, Bernard Membe, Edward Lowassa na Frederick Sumaye. Kamati Kuu imepokea na kukubali pendekezo la Kamati ya Usalama na Maadili la kumalizika kwa kipindi cha adhabu. Pendekezo la Kamati ya Usalama na Maadili la kumalizika kwa kipindi cha adhabu kwa wanachama hawa. Kwa hiyo adhabu hiyo kwa sasa imemalizika na wanachama hao wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao katika chama. Hata hivyo, Kamati Kuu inawataka wanachama hawa na wale wengine wenye nia ya kugombea urais kupitia CCM kuzisoma, kuziheshimu na kuzizingatia kanuni za maadili za CCM na kanuni zingine zinazoongoza mchakato ndani ya chama ili wasikumbwe na adhabu itokanayo na kuzivunja kanuni hizo. Wale wote wanaotaka kugombea, yaani waliokuwa kwenye adhabu na wengine watakaojiingiza kwenye kampeni mapema na hivyo kukiuka maadili na miiko ya chama, taarifa za kukiuka kwao zitatumiwa wakati wa kuchuja majina ya wagombea utakapofika. Hawa waliokuwa wamepewa adhabu na wengine watakaoanza au walioanza kampeni mapema na hivyo kukiuka miiko na maadili ya chama, taarifa za kukiuka kwao miiko na maadili hayo zitatumiwa wakati wa kuchuja majina ya wagombea kwa nafasi walizoziomba. Taarifa hizo zitatumika katika kuwapima na kuamua iwapo wana sifa za kutosha na wanafaa au hawafai katika kupata uteuzi wa nafasi wanayoiomba. Hii sehemu ya muhimu sana. Adhabu imekwisha, lakini wale waliokiuka, wanaoendelea kukiuka, watakaokiuka taratibu mbalimbali, kanuni mbalimbali, miiko mbalimbali ya chama, taarifa za kukiuka kwao tutazitumia wakati wa kuchuja majina ya nafasi walioiomba, na wengi wao nafasi, hasa nafasi ya urais. Kwa hiyo taarifa hizi zitatumika sasa wakati wa kuchuja majina. Kwa sasa wanachama wako huru kufanya shughuli zao ndani ya Chama cha Mapinduzi.